Baina ya wengine, kwa sababu tunaangalia kwenye taifa hili, ukiangalia hata pale bungeni ama katika zile chaguzi zote, zaidi ya asilimia 95 ya wale wanaochaguliwa ni wale ambao wako katika zile vyama ambavyo vimekuwa na vimekolea. Vile vile tunaangalia vyama vyenyewe, uhuru wake uko katika maeneo. Kwenye taifa hili tunaona vile vyama ambavyo huchukua ile picture ama ile nafasi ya kuonekana kwamba ni vyama ambavyo vinatawala kote nchini, pengine ni kile chama ambacho kimeunda serikali ama kile chama ambacho ni cha upinzani. Kuanzia mengine vile vingine vinavyofuatia tunaona ni vile vyama ambavyo vimetengenezwa katika maeneo. Utapata ama tuseme zile community parties. Vile vile tunaona vile vyama kuu ambavyo tunaona ni vyama kuu viwili katika kihistoria, kwa sababu tunajua tukiangalia taifa ile kile chama ambacho kitatoa rais na kile chama ambacho kitatoa yule upinzani.
Kitatoa mpinzani wake.
Na zile vyama zitajaribu sana kuona vile zinameza zile vyama ndogo ambavyo pengine kimeweza kujaliwa kupata mbunge mmoja ama kimebahatika kumtoa seneta au gavana. Tunaona zinamezwa na vile vyama vikubwa. So uhuru wa vyama katika taifa hili viko katika njia panda. Na tunaona sababu kuu ambayo inachangia hili lizi, tunaona zile ideologies za vyama hazijaweza kutekelezwa mno. Tukiona vyama vyenyewe ziko na slogan mzuri, lakini zile ideologies ambazo zinaweza kusimamia watu waweze kuamini kwake zipo, lakini hazitekelezwi mno.
Nasimamia vyama. Nikirejea hapa kwako Kennedy.